Kesha la asubuhi hii ikiwa ni Disemba 26 ya mwaka wa 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi hii njema ya leo. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako kujifunza neno lako. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ya pekee, na zaidi sana tunaendelea kujikabidhi mikononi mwako. Enda nasi tunapojifunza somo hili. Roho wako Mtakatifu akitufundisha kuyaelewa haya tujifunzayo katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema kisio kuhusu maisha ya baadaye. Imejengeka katika kitabu cha Marko sura ya 12 aya 25. Neno la Mungu linasema, kwa maana watakapofufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Wapo watu leo huonesha imani yao kwamba kutakuwa na ndoa na uzazi katika nchi mpya, bali wale wanaoamini maandiko hawawezi kuamini mafundisho hayo. Fundisho la kwamba watoto watazaliwa katika nchi mpya si sehemu ya neno hakika la unabii. Maneno ya Kristo yako wazi sana ili kueleweka. Yanaweza kusuluhisha milele swali la ndoa na uzazi katika nchi mpya. Si wale watakaofufuliwa katika wafu wala wale watakaohuishwa bila kuonja mauti wataoa au kuolewa. Watakuwa kama malaika wa Mungu, wana familia ya kifalme. Nitazungumza kwa wale walio na mtazamo kinyume na tamko hili la wazi la Kristo. Katika masuala kama hayo, ukimya ndiyo umbuji. Ni jambo linalowezekana kuliingiza katika makisio na dhana kuhusu masuala ambayo Mungu hajayafunua kwetu katika neno lake. Hatupaswi kuingia katika kisio kuhusu hali yetu ya baadaye. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Timotheo wa pili sura ya 4 na ile aya ya 2. Usiweke katika msingi wa ubao nyasi kavu na mashina ya mabua. Dhana zako na makisio yako yasiyo na faida kwa yeyote. Kristo hakuruhusu kutoa kweli yoyote muhimu katika wokovu wetu. Mambo yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu na watoto wetu, lakini hatupaswi kudhani ili kuwekea kiunzi mafundisho kuhusu mambo ambayo hayajafunuliwa. Bwana ameweka kila hitaji kwa ajili ya furaha yetu katika maisha yetu ya baadaye, lakini hajaweka ufunuo kuhusu mipango hii na hatupaswi kukisia kuihusu. Aidha, tunapaswa kupima hali ya maisha ya baadaye kwa hali ya maisha haya. Inaonekana kwangu kwamba hekaya za kiroho zinawateka watu. Kwa wote wanaoendekeza mawazo haya maovu, ningesema acha kwa ajili ya Kristo. Simama hapo ulipo. Upo katika eneo lililokatazwa. Hii ni Disemba 26, mada ikisema kisio kuhusu maisha ya baadaye. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.